Kuna mtindo umejitokeza, nimeukuta Geita na hapa sasa naukuta, wafugaji wanatumia nguvu zao kuwakandamiza wakulima, wanashirikiana na viongozi wa serikali, watendaji wa kijiji, kata, kuwaumiza wananchi na kuwaonea. Nafikiri ifike pahala sasa hiyo mchezo ufe.
Waziri wa mifugo yuko hewani tayari hapa. Abdallah Ulega.
Mheshimiwa Waziri,
Naam, mwenyekiti.
Habari za leo?
Ah, nzuri za siku hapa.
Salamu alaikum bana.
Waalaikum salaam.
Pole, naona kama unaumwa hivi.
Niko kwenye gari natoka Tanga, niko na kamati ya bunge na sasa ndio niko njiani huko naitafuta Dar es Salaam.
Ndio, ndio. Sasa mimi niko kwenye kikao cha mkutano wa hadhara, niko wilaya ya Ngara, lakini ziko kero za wananchi nasikiliza na nimekuweka laudi kuhusiana na taratibu hizi za wakulima kulishiwa mazao yao na wafugaji
Ndio, ndio, ndio,
na wananchi wanaonewa. Of course unaweza kana usihusike moja kwa moja, lakini yuko Mheshimiwa DC ambaye anaweza kalisimamia hili, lakini ningependa kusikia kauli yako kuhusiana na sera na sheria mbalimbali zinazoongoza wakulima na wafugaji katika
ndio, ndio, ndio. Okay,
kuhusiana.
Sawa. Asante sana mwenyekiti. Jambo la kwanza naomba nichukue fursa hii kwa kupongeza kwa kazi nzuri unayofanya ya kusikiliza kero za na changamoto za wananchi kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu Dkt. Samia Suluhu Hassan anavyosisitiza juu ya sisi viongozi kusikiliza kero na changamoto. Lakini jambo la pili hilo la migogoro wa wakulima na wafugaji. Sasa sisi katika mwongozo la kwanza tumekubaliana tunatengeneza kamati ndogo ya wizara ambayo kazi yake kuu ni kufika kwenye maeneo yenye kero za namna hiyo, ili kusudi kuweza kutazama msingi wa ile kero au ile changamoto ni nini. Ikiwa kama ni jambo linalohusu upungufu wa eneo la malisho, maana yake ni kwamba atakaa Makide na uongozi wa wilaya ili kuweza kutazama wapi wafugaji wanaweza kupelekwa.
Anatumia raia wa ndani kufuga mifugo yake ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinyume cha utaratibu. Na mtu huyo anatumia influence ya mifugo yake kuiuza, kuhonga na kuwanyanyasa Watanzania. Ninakumbuka mimi na mkuu wa wilaya tulifanya kazi nzuri sana siku za nyuma kuwashughulikia watu hao. Kwa kuwa analileta hili sasa hapa, ombi langu ni kwa mkuu wa wilaya kama alivyokwisha fanya huko nyuma, wala siyumbe, ashughulike nao. Ng'ombe ambaye hana asili ya Utanzania arudi kwao. Bahati mbaya kule kwa wenzetu kumebana, hawana mahali pa kufugia. Kwa hiyo wanatumia nguvu zote kuhonga, kufanya kila aina ya uchafu kuhakikisha ng'ombe wao wanaishi Tanzania. Wanavuka usiku, wanaingia Tanzania. Mwananchi ameshindwa kuelezea vizuri. Afadhali angekuwa ni Mtanzania mwenzetu anatutesa, sio Mtanzania mwenzetu anayetutesa.
Serikali kwa maana mkuu wa wilaya Dasi yuko hapa, yapokeeni haya, yashughulikieni.
Baadaye hupita hatua yakatokea mauaji kwa taratibu hizi hizi. Lakini kubwa ni huu uonevu ambao unajitokeza. Mwananchi anamwonea mwananchi mwenzake kwa sababu ana uwezo, lakini anashirikiana na viongozi wetu wa vitongoji, wa vijiji, wa kata, serikali, kwa maana ya watendaji, kuwakandamiza wananchi. Ninyi wananchi, tokeni mjulishe mamlaka zinazohusika. Sidhani kama jambo hili ukiliripoti kwa mkuu wa wilaya na mamlaka zake zitashindwa kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo hili pia litokane na sisi wenyewe kadri tunavyoripoti haya mambo. Nitoe wito na kuwasihi wananchi, sisi wenyewe ni Watanzania, tupendane, tusioneane. Sasa kama watu wanakimbia makazi yao kwa sababu yako na ng'ombe wako, kuna siku hata Mungu ataamua ng'ombe wako waugue wafe na ubaki masikini kama wengine. Tusifanyiane haya mambo. Lako limepokelewa, nimemwona dasi ana noti pale chini, na naamini dasi utalishughulikia.